Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. YALIYOMO, sekta ya anga yaendelea kupokea makombora ya mlipuko wa virusi vya Corona. Tunadadisi zuio la usafiri kwa sekta hiyo. Baadaye, shirika la afya duniani la onya Afrika kujitayarisha, kwani hali huenda ikawa mbaya zaidi kutokana na ongezeko la visa vya COVID-19. Alafu kisha mataifa ya Afrika Mashariki yaweka zuio la usafiri na kufunga mipaka yake kutokana na virusi vya maambukizi ya Corona. Je, athari zake kwa biashara na uchumi ni zipi? Tunapigia darubini swala hilo. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Shukran na karibu katika makala ya Mitikasi Leo, kipindi kinachoangazia taarifa za biashara zinazokuhusu kutoka barani na Afrika na kimataifa vilevile. Ni Lynace Mwashighadi. Na mfanyabiashara mashuhuri kutoka Bongo, Sallam SK, ambaye pia ni meneja wa nyota wa mziki Diamond Platnumz, amechapisha kupitia mtandao wake wa Instagram kuwa amepokea majibu ya vipimo vya damu ambavyo vimebaini kuwa ana maambukizi ya virusi vya Corona. Salam hata hivyo amesema kuwa yuko chini ya uangalizi mzuri wa afya wodini. Ametoa tahadhari kwa umma kuwa janga hilo linakwepeka iwapo kila mmoja atafuata ushauri na saha kutoka kwa wizara husika. Na tukisalia katika maambukizi ya virusi vya COVID-19 ni kwamba sekta nyingi duniani kwa sasa zinaendelea kupokea makombora ya maambukizi hayo, nyingi ya sekta hizo zikitafuta njia mbadala za kusalia hai. Na kati ya sekta hizo ni ile ya anga. Kando na mataifa kufunga mipaka yake, nchi nyingi zimeweka zuio la usafiri. Kampuni nyingi za ndege zimelazimika kuegesha ndege zake, hatua ambayo imesababisha wafanyikazi wa kampuni hizi kuchukua likizo bila ya malipo. Alhamisi wiki hii, shirikisho la kimataifa kuhusu usafiri wa anga IATA imeziomba serikali barani Afrika kuweka tayari fedha za dharura za kupulizia uhai kampuni hizi za ndege kutokana na kwamba sekta hiyo imeajiri watu milioni 6.2. Je, hadi kufikia sasa ni nani aliyeahidi kuokoa kampuni hizi za ndege? Kufikia sasa ni nchi tatu pekee zilizoahidi kuokoa kampuni hizi za ndege. Nchi hizo ni pamoja na Nigeria, Misri na Mauritius. Zuio la usafiri limekuwa na athari kwa sekta za utalii. Sasa nchini Afrika Kusini, virusi vya COVID-19 huenda vikasababisha hasara ya wasafiri milioni 6, ikihatarisha ajira 100,000. Na nimezungumza na meneja kukadiri ubora katika kampuni ya ndege ya Precision Air, Gaspar Ngido. Nilianza kwa kumuuliza hali iko mbaya kiasi gani katika sekta ya anga kwa ujumla. Tumsikize.
Kwa wastani hali ni mbaya kwa sababu sasa hivi kuna tatizo kubwa la watu au wasafiri kusafiri kutoka point moja kwenda nyingine, na hasa ni kutokana na nchi nyingi kuweka utaratibu wale abiria ambao wanapita kutoka kwenye nchi ambazo zinaweza kuwa na zimekumbwa na janga hili la corona.
Watu wengi wanaofanya katika sekta ya anga wanakodolea macho hatua ya kuweza kufutwa kazi au kuachishwa kazi. Naam, ni kupitia njia zipi ambazo serikali za bara Afrika zinaweza hakikisha kwamba zinaingilia kati?
Kwa sasa hivi nafikiri serikali za Afrika zinachotakiwa kufanya ni kuangalia upya gharama za uendeshaji wa shughuli za anga, mfano kodi ya kutumia huduma za anga, wanaita navigation aids, au kodi za viwanja vya ndege, na pia kuangalia kodi za mafuta ili angalau kuweza kuzisaidia hizi kampuni za ndege ziweze kujiendesha kwa unafuu na kuweza kuhimili hili tatizo linaloletwa na corona.
IATA inasema kwamba sekta ya anga inahitaji dola milioni 200 ili kuweza kuwa na uhai zaidi au kufufua shughuli zao baada ya maambukizi ya Corona. Je, bara Afrika imetenga fedha kama hizi kweli?
Kwa wastani, kutokana na bara la Afrika, nchi nyingi bado zinajikwamua kutoka kwenye uchumi mdogo kwenda uchumi mkubwa, zitahitaji sapoti kubwa kutoka mashirika ya kimataifa ili ziweze kukabiliana na balaa hili la kushindwa kuendesha mashirika yao, hasa kipindi hiki ambapo biashara inakuwa ni ngumu kutokana na kukosa abiria, kwa sababu abiria watu wengi hawasafiri.
Tutazamie nini katika siku zijazo, manake maambukizi bado yanaendelea kusambaa katika baadhi ya nchi barani Afrika na hususan sekta ya anga?
Kitu ambacho tunatazamia zaidi ni kuwa mashirika mengi ya huko Afrika huenda aidha yakapunguza safari au yakafikia kusimamisha safari kwa muda, kwa sababu ili uweze kusafiri lazima upate abiria, na kama tunavyoona kila nchi inapopata tatizo hili basi wanaanza kudhibiti baadhi ya nyendo za watu au nyendo za abiria. Kwa hiyo inapelekea kidogo kuwa na changamoto kwenye uendeshaji wa mashirika haya hasa Afrika.
Naam, kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka pembe zingine za dunia, ambapo Burkina Faso imethibitisha kifo chake cha kwanza kutokana na maradhi ya korona katika maeneo ya Afrika ya kusini mwa jangwa la Sahara. Marehemu ametajwa kama Rose Marie Compaore, mwanamke wa makamo wa miaka 60 aliyekuwa akiugua ugonjwa wa kisukari. Marehemu alihudumu kama mbunge nchini humo. Alafu shirika la afya duniani WHO limeonya kuwa Afrika ni sharti iamke na kujiandaa kwa hali mbaya kuhusu kesi za COVID-19 zikiendelea kuongezeka uchao na baada ya kifo cha kwanza kinachosababishwa na COVID-19 kutangazwa. WHO ilisema kuwa kulikuwa na kesi 233 zilizothibitishwa barani, lakini alionya kwamba takwimu zinaonyesha tu sehemu kamili ya mzuko wa ugonjwa huo. Alafu waziri mkuu wa Mauritius amethibitisha kesi tatu za kwanza za ugonjwa wa korona nchini humo. Kesi mbili kati ya tatu hizo zinahusisha wafanyikazi wa meli wenye umri wa miaka 21 na 25 na watatu kumradhi ni msafiri kutoka Uingereza mwenye umri wa miaka 59. Watatu hawa wametengwa huku wakisaka waliotajwa kuwa walitangamana nao na visa hivyo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayoangazia hivi punde taswira halisi vijijini huku maambukizi ya virusi vya korona vikiendelea kusambaa barani Afrika. Haya, mlipuko wa maambukizi ya virusi vya korona wazidi kusheheni na kuzua hali ya tiati kuhusu bei za huduma na bidhaa muhimu. Maambukizi ya Afrika Mashariki yamesababisha serikali husika kuweka mikakati ya kuzuia kuenea kwake, ikiwemo kudhibiti usafiri na utangamano katika maeneo ya kibiashara na hadhara. Kwa pamoja, Kenya, Rwanda na Tanzania wamerekodi visa 24 kufikia mapema Alhamisi hii, 11 nchini Rwanda, 7 nchini Kenya na 6 nchini Tanzania. Tayari Tanzania imewaweka raia 112 karantini kwa mujibu wa taarifa kutoka Wizara ya Afya. Nchini Uganda hakuna taarifa ya kuwa na mtu mwenye maambukizi kufikia sasa, lakini raia wake wanaowasili kutoka nje wanatakiwa kujiweka karantini kwa siku 14 kwa gharama zao wenyewe. Afrika Kusini ina visa 116 vya maambukizi, hii ikiwa ndilo taifa ambalo limenakili visa vingi zaidi ya maambukizi ya korona kusini mwa jangwa la Sahara. Kuna idadi kubwa ya raia wa Afrika Mashariki ambao wameonekana kuwa na pilka pilka nyingi za kununua vifaa kinga pamoja na bidhaa muhimu za kutumia makwao. Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusu athari za COVID-19 kwa biashara zao. Maoni yao ni haya.
Kwa ajili ya corona, ndege zimeambiwa zitulie. Haswa zile ndege zinasafiria kwa nchi ambazo ziko na hesabu ya watu ambao wako na corona. Kwa hivyo siwezi enda China kuangalia vifaa vya ujenzi. Si mambo yangu au vitu ambazo nimeitisha kutoka nje zinachelewa. Na tatu, siwezi tembelea nchi ambazo niko nazo kazi nayo ambazo zinahitaji mi niende nichunguze, niangalie. Hapo imekuwa ngumu.
Kusitishwa kwa safari za ndege kwa sababu ya homa ya korona kumeathiri sana kazi zetu kama mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Kazi zetu zinahusu kuleta jamii pamoja na wadau wengine ili kuwa na mjadala kuhusu masuala ya kujenga amani na kutatua mizozo. Hivi kwamba kama hatuwezi kusafiri inamaanisha hatuwezi kufikia wadau wetu ili kuweza kuwahusisha katika kazi zetu. Hii inamaanisha hatuwezi kutekeleza majukumu yetu kama tulivyoyapanga.
Na Kenya ni miongoni mwa mataifa ya bara Afrika ambayo yametangaza kuwepo kwa maambukizi ya virusi vya korona. Kufikia sasa watu 7 wamethibitishwa kuwa na virusi hivyo, huku wengine wakifanyiwa uchunguzi kubaini ikiwa wameambukizwa virusi hivyo. Jijini Nairobi biashara zimetatizwa huku wengi wakihofia afya yao.
Taarifa za kuwepo kwa wagonjwa wengine wa korona nchini Kenya kumewatia wengi hofu, hasa wafanyabiashara ambao wametatizwa na kupungua kwa mapato yao. Baadhi ya mikakati iliyowekwa ili kupunguza mlipuko wa virusi hivyo ni pamoja na kupunguza maeneo yenye mkusanyiko wa watu.
Business ya warembo vidole imekuwa chini sana kwa sababu ya hii issue. Watu wanasema coronavirus, coronavirus. Wengine hata wanasema he, utatengeneza vidole na huku tunasikia mambo ya mkono, handshake ndio issue.
Kituo hiki ni maarufu kwa watu kukusanyika na pia ni kituo cha mabasi. Shughuli zinaendelea kama kawaida licha ya agizo la Rais Uhuru Kenyatta kuwataka Wakenya kuwa waangalifu zaidi, hasa katika pilkapilka zao za kikazi na matembezi. Wakenya wengi wamechukua hatua kujikinga kutokana na virusi vya korona kwa kuvalia barakoa.
Lazima biashara itarudi chini, sababu wale wenye wanatununulia mara mingi saizi wako nyumbani, hata kazi utapata wamefunga.
Kwa kawaida barabara hii inayoelekea mjini huwa na foleni ndefu za magari wakati kama huu, lakini leo hali ni tofauti. Safari ambayo huchukua takriban dakika 20 leo imekamilika kwa muda wa dakika 10 tu. Mjini taswira ni tofauti. Bado kuna mkusanyiko wa watu hasa katika stendi za magari ya kuelekea mikoani.
Ninaogopa, lakini sasa nikienda kukaa kwa nyumba nitapata wapi chakula? Hatujui vyenye tunaenda mbeleni, kaa watafungishwa watu kazi nini, ambayo itakuwa a big problem to us.
Ann Okumu, BBC, Nairobi.
Na iwapo ilikupita, wasindikaji mvinyo bara ya Uropa sasa wanahusika na kutengeneza vitakasa mikono ili kuziba pengo la uhaba unaosheheni kote duniani kutokana na hitaji kuu la sanitizer. Kampuni ya Apple imesema kuwa kifaa chake cha iPad Pro Scanner kitawezesha sura na eneo la vitu kwenye chumba kugunduliwa. Hiki ni kifaa cha kwanza cha simu ya Apple kuonyesha teknolojia hii. Alafu maji ya nazi ya Vita Coco yananunuliwa kwa wingi huko Marekani na mauzo kuongezeka kwa hadi 200%. Kuna hitaji la juu la maji ya chupa huku raia wengi wakikwepa maji ya mfereji licha ya kwamba virusi hivi vya COVID-19 havijathibitishwa kuwa kwenye maji. Naam, tumefikia mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Kwa niaba ya wote walioweza kufanikisha makala haya, mie ni Lynace Mwashighadi, Mola kiridhia ekamiadi nasi katika toleo lingine. Tegea hapa.